Lakini katika swala la usalama siku zote pia ni swala la kipaumbele kwa serikali, kama ambavyo nyinyi wenyewe mmesema kwamba kazi ya mkuu wa mkoa ni mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa. Sasa nianze tu kwamba viongozi wa Chadema waliniomba waje kuniona, na wao waliniomba kwamba wanachama wao, na hii sio mara ya kwanza, hii ni mara ya pili, kwamba waje na wanachama wao. Lakini nami nikawauliza, kwa sababu jambo ambalo tunalizungumza linafahamika, na kama wao wanahitaji feedback, kwa nini viongozi wasije wakapata feedback ndani ya serikali, wakawa na uelewa wa nini kinachoendelea? Lakini wao walisisitiza kwamba wangependa na wanachama wao waje. Na niliona tangazo linalosema maazimio ya mkutano ulioitishwa na uongozi wa kanda ya Victoria leo, kesho tarehe 26 ambao ni leo mwezi wa pili, wanachama na viongozi wote wa Chadema kutoka mahali popote mlipo tukutanie kwenye ofisi za mkuu wa mkoa wa Mwanza. Ni katika vuguvugu la kudai kijana aliyetekwa aitwaye Amani Manengelo. Tukutane saa 2 katika ofisi za mkuu wa mkoa, vaa vazi la chama au lolote. Sasa nina underline mistari miwili, wanachama na viongozi wote wa Chadema kutoka mahali popote mlipo tukutane kwenye ofisi za mkuu wa mkoa. Sasa sisi au jeshi la polisi haliwezi kujua ukubwa wa idadi ya wanachama wa Chadema ambao wangeitikia wito, ukubwa au wingi wa viongozi wa Chadema kutoka mahala popote walipo nchini ambao wangeitikia wito. Tuchukulie mathalan hapa ofisi ya mkuu wa mkoa wamekuja viongozi 1000 wa Chadema, maana wamepewa wito nchi mzima waje ofisi ya mkuu wa mkoa. Tuchukulie mathalan wangekuja watu 5000 au 6000 kwenye ofisi za mkuu wa mkoa. Sasa jeshi la polisi linao wajibu wa kuimarisha usalama kwenye ofisi za umma ikiwemo ofisi ya mkuu wa mkoa, kwa sababu wasinge take for granted kwamba wanachama 8000 au 4000 au 1000 au hata 500 wakija, hali ya usalama itakuwaje? Na ndio maana jeshi la polisi hapo ambao mimi nimepita hapo nje nimewakuta polisi wachache, sijui polisi 10 kama 12 ambao hawana silaha yoyote ile. Lakini niseme pia kwamba kama mimi mkuu wa mkoa mmeniomba appointment nikakubali mje, nina haja gani ya kuwaambia polisi wawazuie? Sina sababu ya kufanya hivyo. Lakini pia nimeshawahi kuwaiteni hapa, tukakaa tukazungumza juu ya tukio la Amani Manengelo, linafahamika na lilielezwa kwa kina siku ile. Kwa hiyo hakuna sababu yote ya serikali wala mkuu wa mkoa kumzuia mwananchi yoyote, mkiwemo nyie viongozi wa Chadema, kuja kwenye ofisi zenu, ofisi za umma, ofisi ambazo sisi tumewekwa ili kuwahudumieni nyinyi na makundi mengine yoyote yale. Lakini swala la kuimarisha usalama katika muktadha wa aina hii ni swala la wajibu wa jeshi la polisi. Lakini pia siwezi sasa kusemea kwa kina kuhusu polisi. Kuna baadhi wamepigwa, kuna baadhi walichukuliwa. Mimi nimeongea na RPC na nikamwambia Chadema wana ahadi na mimi na hawatakiwi kuzuiliwa, na hatakiwi mwana Chadema yoyote kukamatwa anapokuja kumuona mkuu wa mkoa. Na ndio maana nikamwambia kama kuna Chadema yuko polisi, wewe kazi yako kumwelekeza ofisi ya mkuu wa mkoa ilipo ni wapi, na RPC amewaelekeza na mmekuja hapa, na ninaamini hakuna mwanachadema yote aliyewekwa ndani. Kama ilitokea wakati huo polisi wanawahoji, wanao wajibu wa kuwahoji ili kujua usalama na kujua kinachoendelea, lakini hawana haki ya kuwapiga kwa sababu hamkuwa na silaha yoyote na wala hatuna ugomvi. Chadema wana ugomvi gani na serikali? Chadema wana ugomvi gani na polisi? Chadema wanauliza Wanafuatilia tukio la kijana, na sisi majibu tutawapa. Mkija leo tutawapa, hata mkisema bana baada ya wiki moja tunataka tuje tena au kesho, lakini itategemea na tukio hili limefikia hatua gani. Lakini kwa hiyo yako mambo ambayo siwezi kuyasema hadharani. Nikiyasema hadharani maana yake yanaathiri pia uchunguzi unaofanya nini, unaoendelea. Kwa hiyo ndio maana hata mlipo viongozi waliponiambia viongozi na wanachama wanakuja kujua hatima yako, mambo ninaweza kuzungumza katika capacity ya viongozi wao kama viongozi wayafahamu, lakini yako mambo ambayo siwezi kuyazungumza kwa viongozi na wanachama kwa sababu leo ndio maana hawa wanahabari wote hawa sijui wametokea wapi, na mimi nikasema waacheni waje, na yoyote yote yanayosemwa katika ukumbi huu yaacheni tu, kwa sababu mimi sioni kwamba kuna mgogoro wote hapa. Ndio maana hata hatukuwazuia wanahabari, kwa sababu pia tungewazuia wanahabari wangesema kuna jambo tunalolificha, si tunaficha kitu gani hapa? Lakini hatuwezi kuexpose uchunguzi unaoendelea chini ya jeshi la polisi, kwa sababu kwa kufanya hivyo tunahatarisha hata huo uchunguzi wenyewe.